Tupo katika taifa la kimkakati zaidi Afrika. Baada ya hatua mbili mbele, kuna madini yanaitwa tini yanayotumika kutengeneza solda za kuchomelea vifaa vya kielektroniki kama redio, TV, simu na kadhalika. Ardhi hii kubwa yenye madini mengi duniani na hadhimu kabisa, Mungu kaipa dhahabu moja ya kipekee kuliko yote. Watoto wa mjini wanasema mchezo ni mmoja tu wenye majina mengi kabisa: samba, chandimu, soka, kabumbu, kandanda na mengineyo. Bana Bakongo ndipo alipozaliwa tarehe 5 ya mwezi wa 4 2002, Jonathan Ikangalombo. Mpaka sasa ana miaka 22 tu. Ana sifa ya kuwa na spidi kubwa awapo uwanjani. Mwendo wake ni sawa na The Flash. Kama ambavyo ardhi ya Kongo imejaliwa madini mengi kabisa, ndivyo ambavyo miguu ya Jonathan Ikangalombo ilivyobeba sanaa ya kucheza mpira vile ipaswavyo. Kwake hakuna kadenge na mpira, bali ni maufundi tu kama Neymar Santos Jr. Miguu yake inaonyesha taswira ya uwezo wa kiufundi ndani yake, ikiwa ana uwezo wa kupiga pasi, kumiliki mpira, kukokota na kutengeneza mashambulizi mbele za maadui zake. Baada ya kuugawa upendo kwa wastani na idadi huko alikozaliwa Kongo, katika vilabu vya DC Motema Pembe na AC Vita, and the new vision is now ndani ya Da Young Africans, ndipo jezi yake nambari 19 mgongoni inapopepea. Jonathan Ikangalombo. Makala hii imeandaliwa na Sud Muhammad Kijiwe Darasa na kusimuliwa kwenu nami Peter John Mihambo. Mpira ni maisha na mpira hutukutanisha. Hii ni Tic Tac Sports ndani ya Wangino Media.